Kuondoa watu kwenye umaskini unahitaji kitu kinaitwa human capital. Nini? Human capital. Nyinyi nyote hapa ni human capital, lakini bado hamjatayarishwa, bado hamjawezeshwa, bado hamjaonyeshwa njia. Kwa hivyo mimi na imani kwamba tukishikilia kaunti tutahakikisha kwamba tunajenga msingi mkubwa wa human capital. Na human capital si secondary na CSB, CBC, si grade 6 nini, ile bado ni basic education. Human capital lazima tuelekee soko la ajira na tuhakikishe kwamba tunatayarisha watu wetu na soko la ajira. Human capital ni ujuzi. Haya. Human capital ni ujuzi, human capital ni maarifa. Kwa hivyo lazima watu wetu tuwajenge kiujuzi na tuwajenge kimaarifa na tuwaelekeze kwenye soko la ajira, tuwasaidie wapate ajira. Ile wizara pale ambayo wanaiita Talent and Sport haifanyi talent wala haifanyi sport, iko tu wanakula pesa. Mimi azma yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba sio talent and sport, lakini ni kutafuta ajira. Lazima tuweke wizara nzima ambayo inasaidia watu wetu kutafuta ajira, na tuweke wizara ambayo inasaidia watoto wetu mambo ya talanta zao na creative industry. Hapo ndio tutatoa watoto wetu kwa kujenga human capital kutoka kwenye umaskini. Hizo rasilimali zote zingine, kama huna human capital huwezi kuzitumia. Hizo rasilimali zote zingine, kama huna human capital huwezi kuzitumia kujitajirisha. Kwa hivyo tutabaki maskini. Kwa hivyo lazima tuwajenge nyinyi, lazima tuwajenge wale wanaokuja, ili tuwatayarishe kwa kupaa katika hii dunia. Si mimi niliwaambia nilikuwa kama nyinyi? Saa hii napanda ndege kama vile nyinyi ambavyo mnapanda bodaboda. Sawa sawa. Sasa mimi nataka watu wetu tuwajenge wafike hiyo level hiyo. Dunia ina nafasi kwa mtu ambaye ameelimika, dunia ina nafasi kwa mtu ambaye ana ujuzi, dunia ina nafasi kwa mtu ambaye ana maarifa. Lazima tuwaonyeshe dunia, na hakuna mtu ambaye atawaonyesha dunia isipokuwa serikali yetu ya kaunti. Nafasi zipo na sisi tuko tayari kuwashika mkono. Kwa sababu ya upungufu wa maarifa na upungufu wa mipango, kwa vile tumesema mutu okolwa nchakwe, yetu sisi ni bahari, lakini hatuwezi kuitumia. Yetu sisi ni mahoteli, lakini hatuwezi kuyafikia. Yetu sisi ni ardhi, lakini hatuwezi kuitumia kujitajirisha. Yetu sisi ni misitu hii ambayo ina mbuga za wanyama, lakini hatuwezi kuitumia. Tuna sehemu za kinango ambazo ni nzuri kwa ufugaji, lakini pia hatuwezi kuzitumia. Kwa hivyo lazima tuwezeshe watu wetu kimaarifa, kivifaa, kisoko, ili waingie katika sekta ya kilimo na uvuvi sawa sawa. Wao wakileta miraa, sisi tunapeleka samaki. Wao wakileta muguka, sisi tunapeleka korosho. Wao wakituletea chai, sisi tunapeleka nazi. Hapo ndio tutakuwa tunaenda sambamba. Sasa nafasi ipo kubwa sana. Sisi nataka tujitayarishe na kujilisha sisi kama watu wa Kwale. Sisi nataka tujitayarishe Kuhakikisha shule zetu zote tunazilisha sisi wenyewe. Sisi tujitayarishe kuhakikisha kwamba mahoteli yote yetu tunayalisha sisi wenyewe. Sisi tujitayarishe kuhakikisha kwamba tunalisha Mombasa. Sisi tujitayarishe kuhakikisha kwamba tunalisha Kenya. Sisi tujitayarishe kuhakikisha kwamba tunafanya biashara na soko la dunia. Inawezekana. Lazima nyinyi mjiamini na sisi viongozi tujiamini, tuweke mipango ya kisawasawa na inshallah itakuwa hivyo. Sawa sawa. Lazima tuone mbali, lazima tufikirie upana. Business as usual itatuacha sisi tuwe maskini milele, na hawa wenzetu wamekwama hapo kwenye business as usual, mipango ya kitapeli tapeli, mipango ya ukora ukora ambayo pesa zinaishia mifukoni mwao. Njia nyingine ambayo tunaweza kujitoa kwenye umaskini ni biashara. Lazima watu wa Kwale wawe wajasiriamali, waingie kwenye biashara. Lazima sisi kama county government tuwasaidie kuingia na kubaki na kukuza biashara zao. Wale walioko pale kwenye county, kwa sababu ya upungufu wa fikira na maarifa, wanaweza kuchukua milioni 100 wakajenga ukuta, wakajenga ukuta kabisa. Huyu ambaye yuala ukuta ni nani? Huyu ambaye akilala akiamka yuafikiria ukuta ni nani? Sasa mkizunguka hii Kwale County mtaona kuta nyingi sana zimejengwa, hazina faida yoyote, ni kula pesa tu. Kwa hivyo wakija na hizo kuta zao wafukuzeni, waambie sisi hatuna haja ya ukuta. Sisi tuna haja ya kuwezeshwa kuhakikisha kwamba tunaweza kusimamia maisha yetu. Upande wa biashara, mi na imani kwamba tukiweka milioni 500, tukisema kila mfanyibiashara wa Kwale ambaye ana changamoto za mtaji tutamsaidia, lakini aregeshe uwe ni mfuko wa biashara, ili tukuze biashara. Inawezekana, na wenzetu wanafanya hivyo, na hiyo ni halali, na hiyo ni kitu ambacho kinakubalika ulimwengu mzima. Kwa hivyo mimi nawaahidi hivi, kitu ambacho tunakosa ni yale mamlaka, ile power, political power.
Tunataka power.
Tunataka power tena sana, tunataka power tena sana. Tukipata ile power, vijana wetu tutawajenga kimaarifa na vijana wetu tutawasaidia kufikia soko la ajira na kusimamia maisha yao. Tukipata ile power, tutabadilisha Kwale katika hali za uvuvi na hali za kilimo. Tutalima na tutalima na tutalima kilimo biashara. Tukipata power, watu wetu watafanya biashara, na wakifanya biashara, umaskini utakaa kando. Yule ambaye ni mgonjwa ataweza kusimamia SHA yake, yule ambaye ana watoto ataweza kusomesha watoto wake, yule ambaye hana mke ataweza kuoa. Maisha yawe mazuri na sisi tuishi kwa raha. Kuna aya ya Qur'ani inasema, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar." Iva ta ukwenye hasana sino, ukwenye ira aya inamba maisha tu mdhanka, maisha magumu, na ni viongozi ndio ambao wakaufikiza venye maisha magumu, na ni viongozi wazuri ambao wandauika kwenye maisha mazuri. Kwa hivyo sitaki kuwa mrefu, nimefurahi kuwaona, nimefurahi kwamba mmekuja kwa wingi. Nataka kuwatuma, nataka kuwatuma, nataka muwe mabalozi.
Mjitume, haya ambayo nimeyazungumza yasibaki hapa. Nataka leo jioni yazungumzwe katika kila nyumba hapa Simbagolini, sawa sawa? Na muwaambie watu wetu wawe tayari na mabadiliko. Muwaambie watu wetu wawe tayari na mabadiliko. Kuna wakati Mwenyezi Mungu, wakati wa Nabii Nuhu, alikuwa amechoka na hiyo kaumu ya Nuhu hiyo, kwa sababu walikuwa watu wagumu sana katika maisha, watu ambao wanamkaidi Mwenyezi Mungu. Akamwamrisha Nuhu ajenge safina, kwa sababu alikuwa ataleta gharka. Nuhu akajenga safina, akaambiwa aite watu wake waingie kwenye safina na wanyama na mimea na kila aina ya mbegu, ili Mwenyezi Mungu ateremshie adhabu yake. Kuna watu wengine walikataa kupanda, walikataa kupanda, wakabaki pale na ikaja adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sisi nataka tujenge safina yetu, tuipande ili iweze kutuokoa na gharka hii ya umaskini na njaa. Na mtakaoijenga ni nyinyi, mafundi ni nyinyi, mtakaoiendesha ni nyinyi. Mimi nitakuwa dereva tu kwa ruhusa yenu. Sawa sawa.